Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wamemiminika, watu wamemiminika, na ni kutokana na kitu ambacho Juma Lokole kaweza kukiuliza mitandaoni kwamba je, wangapi wako tayari kumwona Diamond Platnumz yuko na Jihani? Jihani huyu ni mwanamke ambaye tumetoka kumzungumzia hapo kwamba alifanya interview na kuonekana kwamba maneno ambayo aliyazungumza ukiconnect dot utajua kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea.
Kuna kitu kinachoendelea kwenye hii familia.
Alafu unajua ni kamdada ambako kako serious sana eh?
Yeah.
Yaani mambo ya mapepe mapepe akana. Kwa hiyo hata vitu vyake ambavyo kanaviongea kanaonekana kako very very serious. Kwa maana yake ukiconnect dot ukapata kwamba huyu ni mwanamke wa Diamond, tusitegemee mambo ya kiki.
Jamaa.
Ni tofauti na yule Husna Maulidi.
Yeah.
Husna Maulidi yeye kidogo na mapepe mapepe yamo.
Yule kala akaelewekaji kale, yani kausina ile bana basi tu ndo hivyo, kama Diamond ashapita pale ndo akapata, kwa sababu labda nyota yake ni ya mamisi, huenda tu ndo akabidia awe naye, lakini kale kidogo kajatulia tulia, kana mapepe mengi sana kiukweli.
Au sio? Eh? Eh. Lakini huyu hapa hivi ya anachekacheka hata vitu ambavyo anaviongea watu hawavinavyo serious sana, kwa sababu labda ni masihala.
Anachekacheka sana
Unajua kutokana na nature ya mtu jinsi ambavyo alivyo.
alivyo kweli.
Ya mtu unaweza kuwa unaongea unachekacheka, lakini kumbe mwingine ndo anamaanisha mwingine, lakini masihala yakawa ni mengi. So huyu Jihani yeye kitu ambacho anakizungumza kinaonekana kabisa kwamba ni cha ukweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu yuko very very serious. Yuko very very serious. Na maneno ambayo alikuwa anazungumza ukiconnect dot unapata kabisa kwamba huyu itakuwa ana date na Mondi. Hata kama hawadate basi wanatongozana na Mondi.
Wanatongozana.
Yani Diamond yuko anasotea mzigo ule. Au sio?
Anataka amiliki.
Anataka miliki. Sasa Juma Lokole ye kitu ambacho amekuja kukiposti ni swali ambalo anauliza kwamba je, wangapi wako tayari wamuone Jihani pamoja na Diamond? Yani ameposti picha ya Jihani pamoja na Diamond, alafu akauliza kwamba wangapi wapo tayari. Na baada ya kuandika hivyo, maana yake hilo ni swali sasa hilo.
Anauliza watu sasa watiririke maoni yao, wanasemaje
Wangapi wanatamani iwe kweli?
hiyo kitu ambao wanaiona. Hatari sana.
Sasa huyu hapa hivi wa kwanza anasema kwamba hapa hamna mke wala mume, at least for now.
Eh? Ndio nini?
Anasema kwamba hapa hakuna mwanamke wala mwanaume, hakuna mke wala mume, at least for now.
Yaani at least for now, akiwa na maana kwamba asili bora
Bora kwa sasa hivi, lakini hapa hakuna mke wala mume. Yaani kwamba labda tu waendelee kuwa katika mahusiano hayo hayo ambayo wanayo kwa sasa hivi, lakini si mke na mume.
lakini sio kuoana. Okay, sawa sawa.
Unaona? Huyo ni wa kwanza, huyo oni la mtu huyo. Huyo hapa akaja akasupport akamwambia kwamba umeona yani hapo bora tu waendelee tu kwa hivyo hivyo, lakini mke na mume wala. Kuna mwingine anasema kwamba wanyanduane wao tutamani sie.
Kwamba Chibu afanye mambo afu ndo utamani.
Unaona?
Mwanamke huyo unajua, lakini mwanamke wana
Huyu mwanamke huyo anaitwa Pinky Wangwale.
huyo ni mwanamke huyo.
Kuna mwingine anasema kwamba hata iwe kweli bado it will end in tears.
In tears. Kwamba atalia tu.
Hata iwe kweli, hata iwe kweli, lakini bado mwisho wake utakuwa ni machozi.
Lakini ukweli utakuja kudhibitisha endapo Diamond ataamua kufunga ndoa. Unajua sasa hivi wanawake wote ambao Diamond amekuwa nao hajawahi kufunga ndoa hata siku moja. Yaani wote alikuwa nao tu for, yani tunasema for leisure. Yaani hajawahi kusema kwa akawa serious kwamba mimi hapa ndo mwanamke wangu nafunga naye ndoa. Anaishi naye lakini kama atamchukua mwanamke na akafunga naye ndoa, basi inawezekana ni kweli na akatulia Diamond akabadilika kwa mtu mwingine kabisa.
Kweli eh?
Ya, na mimi akifunga naye ndoa tu, huyo anaweza silie, asiwe na machozi kwa sababu amefunga naye ndoa na ndoa ni kifungo.
Huyu hapa anamwambia kwamba anajisogeza, unajisogeza mwenyewe, basi we nenda tu kwa Mondi, lakini tambua utaachwa tu. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba hawazi, yani hata akiachwa batikala pesa. Unajua huyu naye akiingia tu kwenye mapenzi ndio hivyo, kama tarehe 8 anafunga kweli ndoa, anapigwa gari.
Gari la kutosha, gari tena kali kwa sababu inaweza kuwa hata ni ya kiserikali. Inaweza kuwa hata ndoa, bonge la ndoa afu la kiserikali kubwa kinyama kitaifa.
Ngwe mwingine anasema kwamba ila tu, tukubali tukatae, huyu dada ni mzuri kwa kweli.
Of course mwenyewe nakaelewa. Kazuri, kazuri.
Kakali eh?
Akosei jamaa. Yaani jamaa issue ya kama kweli anafanya selection, basi anafanya best selection, anafanya sorting, yaani anachukua, yaani anachagua.
Sio random selection.
Sio random selection ya.
Kuna mwingine anasema kwamba natamani iwe kweli kama kwa wengine waliopita.
Kama wale wakina Wema.
Kina Zari, kina Wema. Zianza kama skendo skendo tu, lakini kumbe So huyu hapa anasema kwamba anatamani iwe kweli kama wengine kwa wengine waliopita.
Zikawa ni kweli.
Manake sasa lakini huyu unajua huyu kaenda pia mbali ujumbe wake. Anasema anatamani iwe kweli kama kwa wengine waliopita, manake kwamba waingia katika mahusiano lakini pia yatokee yale yaliyotokea kwa
Tokea leo tokea kwa wengine. Lakini Diamond anakuambia sasa hivi hataki mwanamke kimada.
Juma Lokole anasema kwamba Diamond hawezi kuoa sasa hivi. Nani Mwijaku, sio Juma Lokole.
Lakini Diamond anakuambia sasa hivi sitaki mwanamke kimada, nataka kuoa. Yaani sitaki mwanamke kimada, nataka nioe.
Anasema hivyo.
Kwa maana yake hana zile mambo tena za kuchepuka, si kufanyeje. Nataka ni akichukua mzigo. Kwa sababu anakuambia nishakuwa na wanawake wengi tofauti tofauti na sioni faida yake yote, nina watoto, sasa nataka nitulie kama ndugu zangu. Kwa maana yake huenda sasa hivi akachukua mwanamke na akafunga ndoa. Yaani anaweza, kwa sababu dada yake kafunga ndoa na Msinzwa, mambo yanaenda fresh, kwenda lindo mimba hiyo, ashaolewa na Isiaka.
Isihaka.
Kwa na yeye lazima atimize. Babake Diamond anamwambia fanye tu naye aoe, mambo yaweze kuwa sawa, kwa sababu sio vizuri kwa unakuwa unachanganya changanya huku na huku, watoto wana mama wanakuwa tofauti tofauti, kwa inabidi aoe mwanangu atulie.
Kweli.
Inshallah.
Kuna mwingine anasema kwamba natamani iwe huyo nimerudia. Kuna mwingine anasema kwamba tumechoka sasa. Sasa hivi tumesarenda, hatutoi maamuzi tena.
Kwamba kila siku unabadilishwa wanawake.
Yaani kila siku kitu kipya.
Leo huku, leo huyu hapa, kesho mwingine. Sasa inakuwa sio fresh kikweli.
Huyu hapa anasema tumechoka bwana. Kuna mwingine anasema kwamba Simba anoa sasa hivi aisee.
Kamua kama taoa.
Kwamba sasa hivi Simba bwana anaenda kuoa kabisa.
Ndo yeye mwenyewe anasema hivyo. Asivyo hataki mambo tena ya kuona mwanamke afa hataki kumuoa, sio fresh.
Kuna anasema kwamba da, huyu dada sana fanana na mimi jamani. Hii kumbe hata mimi na bahati kwa Mondi.
Njoo uone kama hujawahi kuwa miss utachezea sero.
Mondi anasema anataka mamisi tu.
Kama miss tu wewe ukija kama sio miss ukaishia sero.
Kuna anasema kwamba another mimba is coming soon. Namuona mdogo wake Tifa sasa hivi. Tena wa huyu ni wa kike kabisa. Ila mdomo koma.
Kako tununu.
Kako tununu kazuri.
Kazuri kalembo.
So anasema kwamba another mimba na yule jamaa kwa kupiga mimba.
Is coming soon, yani episode ya pili. Yaani yule ukiona siku ya kwanza ya pili, kwanza mimba zake zinaanza kushika roho, yaani ukisema uitoe unatoka na wewe unakufa. Kwa Mondi yeye ni moto. Lazima
Kuna anasema kwamba jamani hapa si bora, kwamba hapa hapana. Si ni bora tu arudi kwa Wema. Hizo konji vepe, hizo kenji. Vepe yani maana yake ni kwamba mabega amenyanyuka.
mbavu yani imenyanyuka afu kembamba.
Anasema kwamba hizo kenji vepe, kwamba avute baby mama mmoja asukume ndani, hao wengine si swara tu. Kwa Simba hakuna madhara, kapo zinatosha sasa.
Wameshachoka kapo zake.
Kapo zimetosha sasa, avute baby mama mmoja au amchukue Wema.
Avute mwingine. Na ndo lengo lake asibi ni kuoa.
Kuna wanasema kwamba lisemwalo lipo si watazamaji tu.
Okay.
Kuna wanasema kwamba mtoto wa tano anakuja, ndoa hakuna hapo. Kwamba kama ni mtoto wa tano atakuja, lakini ndoa hakuna.
Atakuja, lakini ndoa kuna kitu kama hicho.
Kuna wanasema kwamba tupo wengi sana Juma. Kuna wanasema kwamba umeona. Kuna wanasema kwamba wewe kwani unatamani iweje? Mimi sitamani Diamond Platnumz na Wema ndio iwe kweli.
Watu wanapenda hii kapo sana sana.
Sana Diamond na Wema.
Wema na si kwa nini sijaelewa, lakini Mondi design kama asha move on na maisha mengine. Kwa Wema tena sidhani. Wema anakuambia na mshikaji wake sasa hivi. Kwa waweza kurudiana, hawezi.
Anakula naye bata.
Anakuwa naye bata ya.
Unaona?
Yeah.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.